Wewe ni senior presenter Tanzania ambaye naamini umeshuhudia baadhi ya wasanii wakitoka wakinyanyuka mpaka wakikua.
Ndio, ndio, ndio.
Mmoja wao naamini ni Diamond ambaye leo hii yeye pamoja na mwenzake Zari ndio ametusababisha tumekuwa hapa.
Mm. Ndio.
Unamzungumziaje Diamond kama Diamond, kukua kwake pamoja na couple yao kwa ujumla?
Nikimzungumzia yeye kama msanii, Diamond yuko focus sana, yani ana focus ya hali ya juu na hicho ndo kinachompa mafanikio. Alafu ni moja kati ya wasanii wachache mwenye discipline, ana nidhamu sana, ana nidhamu kwa watu, ana nidhamu ya kazi yake, na nidhamu peke yake ndio kitu ambacho mara nyingi kinambeba au kumwangusha msanii. Kwa hiyo ni msanii mwenye focus na nidhamu kubwa sana. Alafu Diamond pia kwenye upande wa mahusiano anaonekana ni mtu ambaye ana mapenzi sana, na ndio maana watu wanapenda kuona vile anavyokuwa na mtu, maisha yao yanavyokwenda, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ana mapenzi sana kwa kuangalia.
Unaiangaliaje couple yao katika, ukiachilia mbali upande wa mapenzi, hata katika maisha yao kwa ujumla, kwa sababu wanaonekana kama ni watu ambao wamekutana, watu wawili ambao wana mawazo sawa, wana fikra sawa, especially katika mafanikio.
Mm. Eh, yeah.
Unaiangalia wapi couple yao for like 5 years to come?
Mimi nawaombea Mungu waendelee kuwa pamoja, na hivi tumesikia Diamond mwenyewe nilimuuliza siku moja kwenye radio, aliniambia kwamba wanatarajia mtoto pamoja na Zari. Kwa hiyo nawaombea Mungu waweze kudumu kusema ukweli, kwa sababu naona wana chemistry nzuri, wanashibana kama marafiki, wanaweza kufanya biashara kama hivi, kama wafanya biashara. Na nakumbuka Diamond pia nilimuuliza, aliniambia na nyumbani yule dada huwa ana uwezo mkubwa sana wa majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo ni watu ambao nawaombea Mungu waweze kudumu muda mrefu, na hakika huko baadaye wataenda kuwa na matunda mazuri zaidi.
Kuna couple gani nyingine yenye ya upande wa entertainment ambayo unahisi labda wako katika njia ambayo inaweza ikawafikisha ambapo couple ya Diamond na Zari iko sasa hivi?
Kusema ukweli, watu wengi ambao wako pamoja kwa hapa nyumbani ni naamini kabisa ni wanaweza wakafanya kitu kikubwa kama hiki au hata zaidi, lakini wakati mwingine ndio vitu vinakuwa vinaenda si sawa, lakini tunaomba Mungu tu, yeyote ambaye yuko kwenye uhusiano na mwenzie wafikirie zaidi kuwa marafiki na wafikirie zaidi kufanya biashara, na kwa jinsi hiyo mahusiano yanadumu.
Tukija kwako wewe kama Gadner, ni vitu personal kidogo.
Ndio,
Kuna mambo mengi sana ambayo tumeshayasoma katika vyombo vya habari na kuyasikia kuhusu familia yako na nini, lakini inawezekana kuna watu ambao hawajawahi kupata neno lako wewe kutoka kwako wewe mwenyewe.
ndio, ndio. Ndio.
Ni kitu gani ambacho ungependa kuambia kuhusu yaliyozungumziwa yote, kwa sababu yako mengi na tunayafahamu?
Unazungumzia kuhusiana na relationship yangu niliyokuwa.
Yeah.
Kwa sasa hivi kusema ukweli nimejitahidi na mara nyingi napendelea kuto kuzungumza sana kuhusiana na uhusiano wangu uliopita, kwa sababu na hofu kwamba nitamnyima mwenzangu yale ule wanasema uhuru wa mambo yake binafsi. Kwa hiyo naepuka kuzungumzia hichi kitu, kinaleta amani zaidi.
Kwa hiyo yale yote aliyokutuhumu yana ukweli wote?
Kwa kweli sijui ni nini ambacho kimetuhumiwa, mimi nasikia tu, ila namshukuru Mungu na anasamehe kila kitu na nataka heri kila kitu kiende sawa.
Umesha move on, umeshapata mwenza mwingine
Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kukaa na upweke. Umeona bwana, siwezi kukaa na upweke na Mungu hajatuumba hivyo. Kwa hiyo kusema kama na mahusiano mengine, siwezi kukataa, yapo, isipokuwa sio kitu ambacho naweza kukiweka hadharani. Ni mtoto wa kiume, lazima niendelee.
na una mpango wa kuoa tena?
Jambo la kuoa ni jambo la baraka, huwezi kupanga tu ghafla ghafla kama hivi. Kwa hiyo itakapotokea kama Mungu amependa basi heri, kama itakuwa haijatokea, wapo pia watu wengine wanaishi bila kuoa na wako sawa.